Twakuheshimu, hatuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, twakuheshimu, hatuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Tunawakaribisha wote walio katika mtandao, wengi wako Tanzania, wengi wako Uganda, wengi wako Nigeria, wengi wako Kenya, eneo yote mahali ambapo ilipo. Tunawakaribisha kwa ibada ya siku ya leo, ambapo ni mahali hapa Macedonia International Fellowship. Ukitaka kuja Macedonia, ukitoka pande ya Meru unaweza kuja uwekewe mahali kuna kibao ya Mountain Breeze hapo Gakwegore, unaweza pata njia kama unaingia mochari, kuna njia inaenda Kifunguro. Ulize Kifunguro ni wapi? Ukiwa Gakwegore utaletwa na boda mahali kuna kanisa Kifunguro, Macedonia International Fellowship, na Mungu ataweza kukubariki. Ukitoka Embu Town hivyo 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 utawekwa Gakwegore na Mungu ataweza kutendea sana kwa jina la Yesu. Na wakaribisha wote, wengi wako katika biashara hawawezi wakafika kanisani, maana wameshikana, wengi wameshikana kwa kasi. Najua kwa mahoteli watu wengi hawaendi kanisa. Tunawakaribisha kwa neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu ataweza kuwatendea mema. Utaona majina ya ApstleMoses Musa kwa mitandao, na Mungu ataweza kutendea mema sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo I think unaweza kuwa hujashikana sana, chukua Biblia yako tukaingie katika maandiko mahali hapa. Tunaingia katika kitabu cha Malaki chapter 3 from verse number 7, na tutaendelea vizuri katika Bwana na Mungu ataweza kukutendea mema sana kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana unaposikiliza. Karibu sana kwa neno la Bwana. Maandiko inasema kwamba katika kitabu cha Malaki chapter 3 from verse number 7, Biblia inasema hivi: tokea siku za mababu za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Saa kuna vitu ambapo nataka tukaelewe mahali pale. Biblia inasema kwamba tokea siku za mababu za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hamkuyashika. Kutoka siku za mababa ama baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo ya Mungu. Na hiyo ndiyo tunataka tukaweze kuelewa tumegeuka kwa nini, tukaweze kuchapua hili neno na tukaelewe tumegeuka namna gani kwa jina la Yesu. Maandiko ikasema kwamba wala hamkuyashika. Biblia ikasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu anasema mmegeuka, lakini nirudieni nyinyi nami nitawarudia. Hiyo ndiyo maandiko inasema hivi, asema Bwana wa majeshi, sababu ni yeye anaongea. Ndiyo nimeanza kusema kwamba lazima kwanza neno linapoongea tunasema neno ni letu, na kile kinaongewa mahali pale tunasema ni chetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno likisema tutafanikiwa, tukubali kufanikiwa. Likituonya tunakubali tumeonyeka. Na Biblia ikasema, lakini ninyi mwasema Turudi kwa namna gani? Sababu wakati wa ama mwanadamu akwambie nirudie ama rudi kwangu, unaweza muuliza ninarudi namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimesema kwamba sihubiri sana mambo ya kupeana ama kutoa, lakini nahubiri kulingana na vile neno linasema. Hapa inaongeanga maneno mingi sana, sijawahi kuhubiri mahali hapa, lakini Biblia inasema mwanadamu akauliza kwamba nikurudie namna gani? Chapter 8 inasema, je, hiyo ni swali. Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Eh? Chapter 8 inasema, je, mwanadamu ataweza kumwimbia Mungu namna gani? Kuimba Mungu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Mungu anauliza, je, mwanadamu anaweza kumwimbia Mungu? Sababu anasema turudie, tukurudie namna gani? Halafu swali ikauliza kwamba je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini Biblia inaendelea kusema kwa hiyo namba 8, lakini nyinyi mnaniiba mimi. Tumeiba Mungu. Haleluya. Tumeiba Mungu vitu zake. Kwa hivyo Mungu, tukiangalia maandiko kuna vitu za Mungu. Tuko na vitu za Mungu. Na mimi nasemanga kwanza, kabla ya mambo yote, hata sisi wenyewe ni wa Mungu. Kwa hivyo wakati hatufanyi kulingana na mapenzi ya Mungu, sisi bado tunamwimbia, sababu sisi ni pati ya Mungu. Na ndio ukiangalia katika Genesis inasema Mungu alisema nitaumba mwanadamu kwa mfano wangu. Kwa hivyo Mungu akakuumba ndio muabudu, Mungu akakuumba umusifu. Kwa hivyo sasa Biblia inasema nini? Lakini ninyi mnaniimbia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuimba kwa namna gani? Hiyo ni maswali ambapo mwanadamu husemezana na Mungu. Tumeanza pale tukaona kwamba ni Mungu anaongea na mwanadamu. Na unaona hapa mwanadamu anauliza tumekuimba namna gani? Sababu wakati Mungu akikuja kuambia wewe umeniimbia, lazima na wewe umuulize nimekuimba namna gani? Hii ni maneno ambapo mwanadamu huongea na Mungu. Sababu Mungu anasema mmeniimbia, nayo maandiko inasema kwamba na wewe unamrudishia, unamuuliza nimekuimbia namna gani? Hiyo ndio tunataka tujue. Maana ukiona Biblia ikisema namna hiyo, kuna milango Mungu tayari anakuja kuyafungua. Kuna milango mikubwa iko mbele yetu, Mungu anakuja kuyafungua. Na ndiyo nimeanzia kusema kwamba neno linapopita tusiseme ni na yule anapita kwa barabara ama yule hayuko leo. Hili neno linaongea kwa kanisa ambapo ni la Makedonia siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu maana hili neno liko na uchungu. Liko na uchungu sana. Na mimi wakati nilisikia ninene hili neno nilikuwa naogopa, sababu hili neno watu wengi sana ukikuta kuna watu wanalielezea tofauti, lakini nikaambia Roho wa Mungu nisaidie nikaelezee kulingana na vile wewe unataka. Haleluya. Maana watu wengi hapa ndipo wamegeuza. Haleluya. Biblia inasema tumekuimbia kwa namna gani? Mmeniimba zaka na dhabihu. Haleluya. Ni vile Psalms inasema kwamba Psalms, I think ni Psalms, sijui ni 15 ama ni ngapi, inaongea inasema dhabihu ile Daudi alikuwa anamtolea Bwana ni moyo uliopondeka. Haleluya. Na moyo ulionyenyekea. Ilikuwa dhabihu ya Daudi. Haleluya. Nayo hapa inasema kwamba, inasema hivi, mmeniiba zaka na dhabihu. Hiyo mimi naamini kwamba dhabihu tu sio pesa, sababu tumeingia kwa sacrifice tukasema ni pesa. Haleluya. Hata katika maisha yako, Romans 12 inasema tuotolee Mungu dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza. Shaka, what is the meaning of saka?
Shaka kwa Kiswahili ni nini? Haleluya. Sababu anasema tumemuiba shaka na dhabihu. Praise the Lord. Nataka tuelewe kwamba dhabihu sisi ndio tunaanza kutolea Mungu, kujitolea sisi wenyewe katika maisha yetu. Tuseme Bwana, tunajitolea kwako tukiwa dhabihu kwanza kabla ya mambo ingine. Na maandiko ikasema kwamba ninyi mmeniiba zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Sababu tumeimba Bwana nini? Zaka na dhabihu, tumelaaniwa kwa laana. Na sababu maandiko inaendelea ikisema hapo chini, tutaelewa kwamba ni tumelaaniwa kwa laana gani. Na sababu Biblia ikiongea kuhusu laana, inaongea laana na baraka. Ndio tulikuwa tunanenewa na my brother mkubwa jana usiku wa habari ya Deuteronomy 28. Ukisoma Deuteronomy 28 imeongea mistari ya juu baraka, na pale chini inaongea kuhusu kulaaniwa usipofanya mapenzi ya Mungu, usipotafuta Bwana kwa bidii, unaongea baraka na laana. Kwa hivyo hapa Biblia inasema kwamba sababu tumemwibia, tumelaaniwa. Haleluya! Na unajua kuna dawa ya kutoka katika laana, na hiyo ndio ninataka tukaingie kwa dawa ya kutoka katika laana. Ukijielewa umelaaniwa, lazima utafute eneo ambapo utajitoa katika laana. Usikae kwa laana. Yaani mtu kama Kiembu anakuambia we murume, eh? Kana we mugeke, we murume, utakaa katika hiyo laana. Kwa hivyo Mungu akiongea kuhusu laana, anaongea kuhusu laana halafu akupe dawa ya kutoka kwa laana. Praise the Lord. Biblia imesema aje? Imesema hivi, chapter 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana munaniiba mimi na taifa hili lote. Sio kwa mtu mmoja, ni taifa lote mmeiba Jehova. Haleluya! Kwa hivyo nikiongea hivi, siongei kuhusu Makedonia mahali na nena tu, ninaongea hata kuhusu taifa lote.
Yes.
Tuko chini ya laana, maana tumeibia Jehova.
Yes, Lord.
Haleluya! Kwa hivyo ninaponena hili neno, ninatamani kwamba hata watu katika mataifa yote wakajitoe katika laana zao, wakarudi katika baraka za Bwana. Haleluya! Praise the Lord. Kwa hivyo ninajua kwamba ninaponena hili neno, imeni inasemwa mpaka kwa mipaka ya Kenya. Haleluya! Inasemwa mpaka Nairobi, mpaka kule Mlolongo, mpaka kule kunaitwa Ukambani, Kitui, hata huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa Biblia haisemi tumelaaniwa sisi kanisa la Makedonia. Laana iko katika taifa lote, mataifa wamelaaniwa. Na nawasaludia tena 9 inasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Kwa hivyo ni Kenya nzima tuko chini ya laana, na ninajua kwamba lazima taifa linapojua kile tunaongea hapa, sababu naongea kuhusu taifa lote, linapojua kile kitatutoa katika laana mahali hapa, lazima hilo taifa litaweza kupona kwa jina la Yesu. Laana itaondoka katika taifa na itaondoka katika vijiji na itaondoka katika matauni yote kwa jina la Yesu. Maana Biblia iongei tu mahali hapa ambapo ninaopo umbili, inaongea hata katika taifa liko chini ya laana. Praise the Lord. Chapter number 10 ndio nataka tukaweze kuendelea sasa. Naona sasa uponyaji umeanza kukuja. Praise the Lord.
Amen.
Imeongea kuhusu laana pale mbele, nayo Deuteronomy 28 inaanza na baraka. Hii inaanza na laana kwanza, ndio tukaweze pale chini tukaweze kupokea uponyaji. Chapter number 10 inasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asema Bwana wa majeshi, kile kitafanya taifa likaweze kupona. Maandiko inasema kwamba leteni zaka kamili, haleluya, ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mm. Amen.
Leteni zaka kamili, haleluya, chakula kiwe katika nyumba ya Bwana. Nashukuru sana kwa Mr. President mtarajiwa Ruto, sababu amekuwa na nafasi ya kujenga makanisa ya Bwana, amekuwa na nafasi ya kupeleka fedha zake kwa kanisa.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni kuelewa, kujitoa katika laana.
Mm.
Chakula ikiwa katika nyumba ya Bwana, hapo ndipo baraka zinakuja.
Mm. Eh.
Kwa hivyo I salute you Mr. Ruto, Mungu akubariki sana, na unapochukua kiti utukumbuke tuko katika eneo hii ya Embu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu umeelewa siri. Mr. President Ruto, umeelewa siri hii kwamba kwa nyumba ya Bwana ndipo unaondoa laana katika hiyo mara kitatu. Na kushukuru, juzi ulikuwa hapa Mountain Breeze na nikakuona na ukasema msemo moja inasema kwamba watu hawawezi enda safari moja kama wako kitu kimoja. Praise the Lord.
Amen.
Nashukuru kwa sababu ya kujitoa kwako. Endelea kujitolea katika makanisa ya Bwana, na Mungu nitakuwa nakuombea usiku na mchana, Ruto, ukiwa mahali ulipo, na Mungu ataweza kutendea mema kwa jina la Yesu. Biblia inaendelea kusema kwamba hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu. Kwa hivyo wewe umejaribu Mungu. Haleluya! Hivyo naona kwa uwezo wa Bwana ushindi mkubwa katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Haleluya! Mjue kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Kwa hivyo nikiangalia, ninaona kwamba kuna madirisha iko mbinguni. Haleluya! Mnapojaribu Jehova Mungu, kuna madirisha iko mbinguni ambapo Mungu atayafungua, atayamwagia baraka. Semeni hilo neno ni langu. Haleluya! Hilo neno ni langu. Ninajua kwamba unapoaminika kwa hicho kidogo, fungu la kumi na zaka, Mungu anatazama moyo. Najua kuna dirisha zinaenda kufunguka leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hivyo mbinguni kuna madirisha. Haleluya! Hapa ndipo naelewa kwa mbinguni kuna milango na kuna madirisha. Kwa hivyo kuna madirisha itafunguka na baraka zetu. Nataka ukitoka hapa, sababu uaminifu wetu umegusa Jehova.
Amen.
Ukitoka kwa ibada hii, ama unanisikisa ukiwa mbali mbali ulivyo, natangaza ukitoka mahali hapa, baraka za mbinguni, madirisha ikafunguke na maisha yako ikabadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa mtu wa kung'ang'ana, hautakuwa mtu wa kuombaomba, utakuwa mtu ambaye wa kupeana, utakuwa mtu wa kukopesa kwa jina la Yesu. Maana baraka zikifunguka madirisha ya mbinguni, baraka zikimwagika, hautakuwa mtu wa kutembea ovyo ovyo. Haleluya! Nashukuru Mungu. Hata isiwepo, inasema hivi, kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosea au la. Hiyo ni swali nauliza kwamba Mungu ataachilia baraka isiwe nafasi bapo ya kuweka, yaani unaweka mpaka unakosa nafasi ya kuweka, maana ni mingi. Haleluya! Nimeanza kusikia moto wa Bwana sasa.
Amen.
Nimesikia baraka mingi zile zinamwagika, na ninataka ukamate kwa mkono wako useme, mimi sitaachwa nyuma, mimi nitakuwa mbele kwa jina la Yesu Kristo, maana baraka za Bwana zinaminika kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Mimi sitaachwa mbele kwa jina la Yesu.
Ati imagine tubangi yote uko Equity, uko Barclays, uko KCB, uko umeweka pesa mpaka serikali inakuja kukuuliza na kweli hiyo pesa unatoa wapi? Waambie ni Jehova.
Unaenda pale ukisema ni Yesu. Haleluya! Ni kwa sababu baraka za Bwana zitamwagika mpaka kukose nafasi ya kuweka. Ati ukienda London uko na banki yako, semeni amen. Ukienda USA pesa iko. Kenya umezunguka yote, mabanki zote ni pesa, mifugo kama ile ilikuwa na Job. Haleluya! Nashukuru Mungu kwa sababu neno la Mungu likipita alipiti hivi hivi, na niko na imani kwamba hili neno tunapolishika kuna mambo makubwa inatendeka kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Nataka kumalizia na hili lingine nikisema hivi, hatia itakuwa mahali pa kutosea, maana itakuwa hivi mingi. Chapter 11 inasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala mzabibu wenu hautapukutiza matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo kile ninashukuru Bwana ni kwamba hata mimea yetu haitakuliwa na wadudu. Bwana Yesu asifiwe. Majani yake haitaguswa kwa nafasi yake kabla haijafika. Praise the Lord. Kwa hivyo kile nashukuru Mungu kwanza, asema Bwana wa majeshi, mashamba yetu itakuwa ya kufanikiwa, vitu zote tunapanda zitakuwa za kufanikiwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya haya, maana yeye ni Mungu mwaminifu na anafanya makubwa. Ninashukuru kwa sababu ya hili neno ambapo ni la kiajabu, na Biblia inasema 12, na mataifa yote watawaiteni, mataifa yote, nimeona nisome hii ya mwisho, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Mataifa yote watawaita heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Haleluya! Kwa hivyo anza kuangalia kwa macho ya kiroho, uanze kuona portion zako, uanze kuona kufanikiwa, uanze kuona vitu zako zikikuja. Haleluya! Haijalishi umeitwa mtu ambaye amedharauliwa miaka ngapi, lakini anza kuona watu wakikuita mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana madirisha imefunguka, tumemwagiwa baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka tukaweze kuomba, na kabla tuombe, nataka kuongoza mtu kwa toba ambaye hajuani na Kristo mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayenitazama hujaokoka, hizi baraka ni zetu, ambapo unapomkubali Kristo mwana wa Mungu, na hakika atamimina hizi baraka. Utafuata hizi sheria za kupeana kwa madhabahu za Bwana, za kupeana fungu la kumi, hautasahau kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikaweze kukuongoza kwa toba. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimeacha dhambi zote, nifute katika kitabu cha mauti, niandike kwenye kitabu cha uzima. Toka siku ya leo nimeokoka na hata kuamini. Acha niweze kukuombea mahali pote ulipo. Naweza kuwa we ni mgonjwa, inaweza kuwa uko na shida yoyote. Nikiombea hawa wameokoka, na imani kwamba unaenda kupona kwa jina la Yesu. Wacha tuamini, tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa msikilizaji wangu Jehova, ambaye amepeana maisha yake kwa Yesu. Baba, nambarikisha mikononi mwako, namuombea nguvu za kusimama na kuendelea. Baba, natangaza kwamba Jehova, ukiwa juu mbinguni unamuona mahali alipo. Ninaweza kuwa mimi mwenyewe siwezi nikamfikia, lakini nimetuma neno lako kwake Jehova, ambaye alikuwa amerudi nyuma. Baba, ukaweze kumrejeza tena katika jina la Yesu Kristo. Na nena kusimama kwa wokovu Bwana, na nena Roho Mtakatifu ambao umetuwezesha kusimama, ukamwezeshe kwa jina la Yesu. Asante mwana wa Mungu, maana umetenda kwa jina la Yesu. Asante kwa wale Magonjwa mfalme, wengi wanasumbuka, wamehangaishwa na masetani na masinga umbwa. Wengi Jehova King of Glory hawalali kwa manyumba zao Bwana. Ninatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wengi wako mahospitali Baba, unatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Maroho ya magonjwa, maroho ya mateso na kunenea, hauna uwezo, hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa mbinguni kwa sababu tumenena neno la kibaraka. Baba, ninatangaza kwamba kila baraka zetu mahali zilipo zikatutafute kwa jina la Yesu. Baba, natangaza biashara kuinuka, natangaza milango mikubwa kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru kwa wale wanajitolea katika madhabahu yako Mungu, ukawabariki ukawaonekanie. Asante mwana wa Mungu, maana umetenda hayo yote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini. Shalom. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.